Bwana Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu,
I thank God who dwells in his servant,
Mungu wa mama mwanzilishi, ametuajalia tena tuko mbele za mtumishi wa Mungu tena.
God of the founder mother, has enabled us again to come before the servant of God.
Tumeletwa na Mungu maana ana kusudi na maisha yetu.
We have been brought by God because he has an intention to our lives.
Mimi ndugu zangu, Mungu amefanya kazi nyingi sana maishani mwangu.
Brethren, God has done a lot in my life.
Kuna ushuhuda ambao mwausikia mara kwa mara
There's a testimony normally here time to time.
ukinena na watu wa Mungu
When you go with the man of God,
ya kwamba nimezoea mashaka yangu.
that I'm used to my afflictions.
Amen.
Amen.
Nilikuwa mtu maskini sana.
I was a very poor person indeed.
Maskini, maskini sana.
Totally and deep in poverty.
Kula ni shida, kuvaa ni shida.
Dressing was a problem, food was a problem.
Nakumbuka hata katika ulezi, watoto wangu hawakuwa hata na kitanda wala godoro.
I remember when I was raised, my children never had a bed or a mattress.
Nikawa naenda jaani kuchukua vile vipande vya magodoro vilivyotupwa.
I could go to the compost and pick the beddings.
Alafu natafuta sanduku la tomato nilaligawanya gawanya na litandika tandika hapo.
Then I create a case and spread the bed on top.
Hivyo vipande vya magodoro niviunganishe unganishe.
I could heap them and join them
Nikifanya vile tena hakuna shiti za kuweka pale.
without any sheet to spread on.
Nianze kuungaunga tena vitambara vilivyokatwa vya kushona.
Again, I seek for materials.
Hiyo ndiyo inakuwa shiti ya watoto wangu.
That was the bed sheet for my children.
Lakini nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi,
But I thank God of the founder mother,
maana yeye ni Mungu anayeokoa, ni Mungu anayetoa mtu mahali popote ukikubali.
because he's a saving God.
Ikawa mkutano umekaribia wa Disemba,
The December crusade was very close.
tukatangaziwa kuja kwa kazi.
We were announced to come for the work.
Mtumishi wa Mungu, naomba niwe radhi kidogo. Nikaja kwa kazi, nikakuta mtumishi wa Mungu mchungaji ameketi pale langoni.
I came for work here. I found the servant of God, Mchungaji, seated there.
Nikamkaribia, nikamsalimia, akaniuliza habari ya kule kwako.
I greeted him. I asked him about his home affairs.
Kamwambia mtu wa Mungu, nashukuru kwa maombi yako, tumeamushwa.
I told him, I'm grateful for your prayers. You've been working up.
Umekuja kwa kazi? Baba, nimekuja kwa kazi.
I've come for the work, yes.
Akaniambia karibu sana.
He told me.
Kamwacha nikaelekea kwa kazi.
I left him and go to work.
Nikaenda nikafanya kazi.
I went into work.
Watu wanaenda lunch, chakula cha mchana.
People go for lunch.
Mimi nami narudi kule kwangu.
I also go back to my home.
Naenda kwangu sina hata chakula, sijui naenda kufanya nini watoto wangu.
I go home not knowing what I'll do. I don't have food at home.
Nikamkuta tena mtu wa Mungu yuko pale langoni.
I found the man of God again.
Nikamsongelea tena nikamwambia mtu wa Mungu, nami narudi.
I went to him again and said, I've come back.
Nilikuwa hatua kidogo.
I was a bit far from him.
Akaniambia njoo, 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 njoo.
He said, come.
Nikamsongelea.
I went close to him.
Akasema leo umenishangaza sana.
He said, today I was so much surprised.
Mimi nasikia habari zako una shida,
I hear you have a lot of problems,
lakini sijakuona we mwenyewe ukishughulika.
but I've never seen yourself taking one from us.
Lakini leo nimeelewa hushughuliki, kumbe umeandika leso, umezoea mashaka yako.
But today, you don't partake. So you've written on your lesson, you're used to your problems.
Amen.
Amen.
Ile leso niliyoifunga ni yangu kweli,
It was my lesson, truly.
lakini nilikuwa nimeibarikiwa baada ya kuzaa mwanangu wa pili.
But I was blessed after giving birth my second child.
Hata imeandikwa nini mimi mwenyewe sijui, lakini kumbe ikawa ndio njia ya mimi nipate kufunguliwa.
I never knew what was written there. But yet, that was the way for me to be delivered.
Leso ile ikawa ufunguo maishani mwangu.
And that was the key to my life.
Amen.
Amen.
Basi akaniambia, hiyo leso yako umeiandika, nimezoea mashaka yangu.
So he told me, your lesson there, you've written, I'm used to my problems.
Mwingine pale ndani anasema, mwambie wewe utengenezi leso.
One says in, tell him you don't prepare the lesson.
Mimi nami namwambia nyamaza, nyamaza nimsikilize mtu wa Mungu.
Something tells me, keep quiet. Keep quiet, listen to the man of God.
Basi akaniambia, naomba uende na uende ukae na utafute siku uje uniambie mashaka yako umeyazoea kwa nini.
So he told me, I ask you to go, you go sit down, and you seek a day and come. You tell me why you are used to your problems.
Na hayo ndiyo aliyomleta Yesu duniani.
And that's what brought Jesus on earth.
Amen.
Amen.
Kaondoka pale.
I left that area, the lesson.
Ile leso hata mimi ndio nasikia jina lake siku hiyo.
I heard that name that day.
Amen.
Amen.
Sasa nikatoka naenda mbio, hata hii barabara siioni, hata taksi ilikuja simamia hapo miguuni mwangu.
So I left. Going very fast home. The taxi stopped next to me.
Nataka nikimbie nende nifungue leso na mimi niisome.
I wanted to go home fast and read the lesson.
Basi yule mtu wa taksi akaniambia, mama una shida gani?
So the taxi driver asked me, what's your problem, Mama?
Kagutuka namwambia pole pole, hata sielewi kama hapo ni barabarani.
I told him, sorry. Don't you understand this is the road here?
Nikaenda paka nyumbani, kafungua leso yangu nikaisoma.
I went home. I opened my lesson and read it well.
Ah, Ni kweli.
Okay? Truly.
Mwanangu yule mkubwa alikuwa amejaliwa, ameanza kushika masomo.
My firstborn was still in school.
Nikamwambia hebu shika hii leso uisome.
I told him, take this lesson, read here.
Akashika naye akasoma.
He read to me.
Watoto walianguka kucheka wote.
The children, all of them laughed to me.
Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
I thank God of the founder mother. In his servant, God helped me.
Mungu alinisaidia. Nikakumbushwa dhambi inayonifanya niko na maisha mabaya, lakini sina kushughulika.
I was made to remember the sin I commit. I had a difficult life, but I don't have the fellowship.
Basi nikaja kwa mtu wa Mungu mchungaji,
So I came to the man of God, Mchungaji.
nikamwambia baba, nashukuru Mungu kwa ajili ya kunitakia mema.
I told him, I thank God because of wishing me good.
Mungu amenikumbusha kinachonitesa.
God has reminded me what is afflicting me.
Kakumbuka kwetu kulikuwa na umaskini mwingi sana.
I remember truly we had a lot of poverty in home.
Nikawa ni mwana wa kumdharau baba.
I used to despise my father.
Baba nakumbuka nilikuwa namuita jizee.
I used to call him an old person.
Jizee lisilotoka kwenda kutafutia watoto wake.
An old person who doesn't keep the family.
Wakati huo hata mimi nguo ya kushinda ilikuwa ni kamisi.
That time I never had the clothes to dress, but just the ordinary clothes.
Kamisi hizi za kanda hizi. Maisha ni mabaya.
Life was so bad.
Nikamnungunika baba, nikamnena baba vibaya.
I murmured against my father and spoke ill to him.
Kumbe ndio mimi nami nimeangukia marudufu.
Yet it was double unto me.
Amen.
Amen.
Mtu wa Mungu akaniongoza, akaniombea, akaniambia enda uombe hivi.
The man of God led me and prayed for me. He told me, go pray this way.
Mimi Mungu ni shetani kwa maisha yangu mwenyewe.
God, I'm a devil to my own life.
Tena mimi ni mchawi kwa maisha yangu mwenyewe.
Again, I'm a sorcerer to my own life.
Tena ni adui kwa maisha yangu mwenyewe.
Again, I'm an enemy to my own life.
Nikashika lile ombi ndugu zangu, nikaenda nalo.
I took that prayer. I went with it.
Nashukuru Mungu.
I thank God.
Umaskini wa laana ulienda, wanangu wakapata vitanda, wakapata magodoro, wakapata neti.
The poverty of a curse went away. I got the bed. I got the mattresses. And get a lot.
Mungu wa mama mwanzilishi ni wa hakika ndugu zangu.
God of the founder is a certain God.
Ni wa hakika sana ukikubali.
He is a very certain God when you accept.
Kwa hivyo sitaendelea sana.
So I won't move any further.
Kwa hayo nitafikia hapo.
For that, I'll stop from there.
Nina shuhuda nyingi.
I have a lot to tell.
Mungu akinijalia mtazisikia.
Should God enable me, you'll hear.